A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa tabibi qulubina wa shafi'i dhunubina habibina wa habibi ilahi alalamina Abil Qasimi Muhammad. Wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajabin wa ala jami'il anbiya'i wal mursalin. Sada ulama, wazee wangu, ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Adhamallahu ujurana wa ujurakum bimusabina bi Abi Abdillahi al-Husayn salawatullahi wa salamuhu alayhi. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala: wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa al-qulub. Muharram ipo usoni mwetu. Kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kesho usiku tutakuwa tunaingia katika Lailatul Ula. Mpaka sasa hakuna ithbati ya mwezi, lakini kullu yawmin Ashura wa kullu ardhin Karbala. Imam Hussein alijitolea muhanga siku moja katika umri wa hii dunia, hata si siku moja. Matokeo ya Karbala ya Yaumul Ashir yalikuwa ni baadhi ya siku, lakini alifanya yale kwa ajili ya Uislamu na kwa ajili ya ubinadamu, ambapo kila siku, kila saa, kila dakika tunahitaji maadili yale, sio Muharram peke yake, wala sio siku 10 za Muharram peke yake, bali maisha yetu yote. Taban, kama kawaida, hususan hapa Dar es Salaam, ikisha kuingia Muharram tunakuwa na majalis nyingi yani, na hizi ni katika baraka za Ashura, na tunakuwa na wazungumzaji nukhba min fursani mimbari Abi Abdillah al-Husayn alayhi salam, kwa kila lugha na kwa maeneo mbalimbali. Na al-Faqir niliyesimama mbele yenu ni mmoja ambaye najivunia kwamba nimepata bahati kumhudumia al-Imam al-Husayn alayhi salam kwa kile kichache ambacho tumejifunza katika madrasa yake. Sisi ni wadogo sana mbele ya Imam Hussein, hata hatuwezi kufikia kiatu chake, watakufikia utu wake na daraja yake na utukufu wake. Ni wachache walioweza kuwafahamu Ahlul Bait kwa karibu.
Kama vile katika dunia letu ya leo wengi tunaliona jua, lakini tunaliona jua tu linatoka mashrik na kumalizikia maghrib, lakini si kila mtu anaoelewa harakati zile za jua katika mwenendo wa maumbile na kanuni zinazohukumu maumbile ya Mwenyezi Mungu latembea vipi. Wengi katika sisi tunaona mwangaza wa jua asubuhi ikitokea, na tunauona mwangaza ule magharibi unafanya nini? Unapotea. Lakini ni wachache mno katika sisi wanaoelewa kazi ya mwangaza ule katika kuendesha maumbile ya dunia, sio kwa mwanadamu, mpaka kwa mimea. Na hata wale wanaoelewa kazi ya mwangaza wa lile jua pia wanatofautiana katika daraja na viwango vya kuelewa kwao. Na vile vile tunapopata bahati ya kuwajua watukufu katika hii dunia, kuna watu wanamuona Imam Hussein kama vile walivyozoea kusikia kuna watu watukufu kama rais wa nchi, waziri, mfalme. Kuna na watu wanamuelewa kama imamu, kuna na watu wanamuelewa kama maasum, kuna watu wanamuelewa kwamba ni wahidun min ahli al-kisa. Na kumuelewa ni katika ahli al-kisa ni pale unapoisoma ile hadithi ya ahli al-kisa, ma khalaqtu, irudie ile ibara. Kama vile leo haraka ya jua na haraka ya mwezi inavyochangia mpaka mwenendo wa bahari mpaka mimea. Sasa Mwenyezi Mungu anataka kutufahamisha katika kupitia hadithul kisa kwamba mbingu, ardhi zote hizi zinarudi katika markaziyatu ahli albayt alayhimussalam. Lakini ni mpaka uwe karibu na ahli albayt uweze kulifahamu hilo, ujilelee katika madrasa yao. Mada ambayo ilikuwa nimepanga mara hii ni katika majalis za Kiswahili ambazo huwa tunaziendesha pale Masjidi Bilal Udoe, tulikuwa tunataka kuzungumzia kauli mbiu za mapinduzi ya Imam Hussein au za thaura ya Imam Hussein, slogans, kwa sababu vile vile kuna kitu Waswahili wanakiita mazoea, wazungu wanasema routine. Mazoea yanaweza kulifanya jambo kubwa ukakosa kulielewa ukubwa wake kwa sababu umechukulia ni mazoea. Mathalan, usingizi. Usingizi ni sehemu muhimu katika maisha ya mwanadamu. Waja'alna naumakum subata waja'alna al-laila libasa. Lakini kwa vile ni kitu cha kawaida twakifanya kila siku mpaka kimekuwa mazoea, mara nyingine unaona hakina mchango wowote katika maisha yetu, mazoea. Lakini yule anayekumbwa na maradhi ya kukosa usingizi akaanza sasa kupanda hospitali na kushuka, kumwona daktari huyu na yule, Na akaanza sasa ule usingizi alikuwa akiupata bure, sasa anaununua na kwa thamani kubwa. Pale ataanza kuelewa kwamba kumbe usingizi ni kitu muhimu katika maisha yako. Na ndio baadhi ya ulama katika nasaha zao wanatuambia, ihdharu, chungani sana, an tatahawala ibadatukum, zibadilike ibada zenu kama sala, saumu, ila adat rutiniya, ziwe ni mambo ya mazoea. Kama vile ikifika asubuhi unakula breakfast, ikifika mchana unakula dina, inakuwa ni vile vile ikifika dhuhureni unaingia msikitini unaswali, ikifika magharibeni unaingia msikitini unaswali, unatoka. Lakini swala ile unaifanya kama vile unavyolala, kama vile unavyokula, kama vile unavyotembea, inakosa ile impact yake katika maisha yako. Sasa sisi tunazizungumza hizi slogan za Ashura. Mathala kila mtu anazungumza haihata minna dhilla. Mathalan katika shiar, Waarabu wanaita shiar, katika shiar za Karbala mathalan, inni la ara almauta illa saada. Mathalan katika shiarat za Karbala, ala tarawna ila alhaqi la yu'malu bi, hamuoni nyinyi kwamba haki haifanyiwi kazi? Na nyingi ambazo tutazipitia inshallah katika majalisi zetu. Na ndio kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu nikasema mara hii katika majalis 7 ambazo tutaziendesha pale Udoe, tutajaribu kuzungumzia baadhi, sio zote, kutagua kila siku tuzungumze slogan moja, shiar moja, kauli mbiu. Lakini kama utangulizi leo na kwa muda utakapokunikubali, nataka kidogo tugusie mambo fulani. Kwanza, ni nini shiar? Pili, shiar, nikisema shiar namaanisha kauli mbiu, yani slogan. Kwa nini au shiar ina mchango gani katika harakati za mageuzi? Vile vile tuzungumzie mchango wa kauli mbiu za Karbala na Ashura katika harakati za ulimwengu mpaka leo, zimechangia nini? Zimeleta vuguvugu gani katika ulimwengu? Na vile vile tuelezee kidogo mfumo wa majalis zitakazokufuatia. Kwanza, neno shiar katika lugha ya Kiarabu, na base zaidi kwenye lugha ya Kiarabu kwa sababu ndiyo lugha ambayo nimetegemea zaidi katika marejeo yangu. Pana maneno mawili tunataka tutofautishe, yanafanana bali yote yanatoka kwenye msingi mmoja. Pana neno la Kiarabu linaitwa shiar, pana na neno la Kiarabu linaitwa shaira, na ndio lile waman yu'adhim sha'air Allah. Shaira moja kwa wingi zinakusanywa sha'air, shiar moja kwa wingi inakusanywa shiarat. Maneno yote mawili haya yanatokamana na neno la Kiarabu linaitwa shaura au shaara, ambalo linaelezea hisia, shuur.
Mathalan, wewe mwanadamu uko na sehemu mbili katika maisha yako au katika maumbile yako. Kuna sehemu ya kimada, ya kimateria, na ambao ndio hii tunawasiliana nayo kupitia hisia zetu. Tunakuona, tunajua urefu wako, tunajua upana wako, rangi yako, uzito wako. Lakini hizi zote ni sifa zinaelezea upande wako wa kinini, wa kimada, wa kimateria. Lakini wewe kama mwanadamu, uwepo wako hauishii kwenye mwili wako. Uwepo wako wa kihakika unaanza kwenye fikra zako, hisia zako, imani zako, maadili yako, ambayo tunaweza kuita akili, ruhu. Lakini upande huu hatuwezi kuwasiliana nao kupitia hisia zetu. Mathalan, hatuwezi kukutizama tu hivi tukasema huyu ni mkweli kwa kupitia kuona tu. Kama vile tunavyokutizama tukasema huyu ni mrefu, huyu ni mfupi, huyu ni mpana, huyu ni mwembamba, huyu ni rangi fulani, huyu ni rangi fulani, kwa kukuona tu. Lakini fikra zako, imani zako, misimamo yako, maadili yako, itikadi zako, hisia zako hatuwezi kuziona. Na ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatutengenezea ama akatuumbia vyombo vya mawasiliano, communication. Vyombo hivi vya mawasiliano kazi yake ni kuhamisha hisia zako, fikra zako kuzileta kwangu, kwa sababu siwezi kuziona mpaka ujieleze. Ndio hii Arrahmanu allamal khalaqal allamahul bayan. Hii nataka allamahul bayan, yani ma maana allamahul bayan? Yani allamahu kaifa yubayinu afkarahu wa mashairahu linnas, alimfundisha vipi atajieleza. Ndio ile Imam Ali alayhi salam, Allahumma salli ala Muhammad, asemaje kwamba al-insanu makhbuun tahta lisani, mwanadamu yupi? Si wa mwili, mwili hajafichwa, tunamuona huyu mbele yetu. Ni mwanadamu yupi amefichwa chini ya ulimi wake? Ni huyu mwanadamu wa pili wa hisia, fikra, maadili. Ni al-insanu makhbuun tahta lisanihi, akizungumza tunamjua, kabla hajazungumza, yani akicommunicate tunamjua. Ukizungumza na mtu utaanza kumjua huyu ni msomi, huyu ni mwanafikra, huyu ana mizani katika kuhukumu mambo, huyu ni mtu wa kukasirika haraka, huyu ni mtu hakasiriki haraka. Mambo mingi kupitia nini? Ulimi wake. Sasa sitaki nirefushe sana, hii ni mada mbali. Shiar imetokamana na neno shuur, kwa sababu kazi yake moja, shiar inadhihirisha fikra, misimamo ya mtu na maadili yake kwa njia fupi na ya haraka. Mathalan, bendera ya nchi ni shiar, ingawa kuna wengine hawaelewi kuifasiri, mpaka rangi zinazotaguliwa kwenye ile bendera, kila rangi ni shiar, inaashiria jambo. Utakuta kuna bendera ina rangi nyeusi, nyekundu mathalan na nini na green mathalan na kijani, kuna nyingine sijui blue na nini.
Kwanza rangi tu peke yake, mseto wa rangi unaowekwa kwenye ile bendera, kila mmoja ni shiar ya kuweka kwenye fikra maalum kuhusu ile nchi. Ambao wakiona ni kitambara tu kidogo. Alafu baadhi ya michoro inaowekwa kwenye ile bendera, baadhi ya picha inaowekwa kwenye ile bendera, baadhi ya maneno, kama kuna maneno unakuta baadhi ya bendera zimeandikwa Allahu Akbar, ama baadhi ya bendera imeandikwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, au paka mwisho. Au wengine wameweka nyota, na nyota kuna wengine wameweka 6, wengine wameweka 7, wengine wameweka 10 kwa idadi. Kila hata ile namba za zile nyota ni nini? Ni sign, inaashiria mambo fulani. Ile ni katika shiar. Na haya mambo yana umuhimu sana. Kuna watu wengine wanaona ni kitu simple sana. Mfano kama leo shengia, tuko katika abwab Muharram, kote kumefungwa nguo nyeusi. Tumeanza kuweka mabango haya, na haya mabango yana rangi ndani, yana maneno, yana maelezo. Kila bango moja ndani linaweza kuwa lina slogan karibu 10. Lakini mazoea, narudi pale pale kwamba ni vitu tumeona ni routine, sisi tunaona ni vitu very simple. Na mara nyingine wanakuja wana usasa, poleni kidogo, kuna wanaitwa hadathiyun, wana usasa, kutaka kila kitu usasa, kwamba unakwambia hayo ni mambo yamepitiwa na wakati, lazima tuwe na modernity na nini, usasa na nini. Lakini mpaka sasa hatujaona nchi yoyote hata zilizoendelea za umagharibi, ambao ndo mara nyingi minal asaf kielelezo chetu katika huo usasa, wameondosha bendera zao, wameondosha masanamu yao. Leo ukienda ni New York, ni wapi, kuna sign. Ukienda Ufaransa kuna signs, na wanazilinda kwa sababu zile zinaelezea umuhimu wa ustaarabu wao na historia yao na misimamo yao na malengo yao. Hata nguo unayovaa ni shiar. Kabla ya kuwa ni shiar ya munasaba, kwamba munasaba huu utavaa rangi gani, mtindo wa nguo unaovaa ina present ustaarabu wako na utamaduni wako na historia yako. Sisi tunaona ni mambo madogo sana. Gandhi ambaye ni mmoja, nitakuja kueleza, alioshika slogan za Ashura na akasema kwamba mapinduzi yake ni baraka ya kuzitumia shiar za Karbala. Ndio akasema ta'allamtu min al-Husaini kaifa a'ishu madhluman fa antasir. Ta'allamtu. Gandhi kwa sababu khudhi al-hikma walau min afwahi al-majanin, sisi si kielelezo kwetu, tunakhtalifiana kidini, lakini ubinadamu ni ubinadamu, na popote penye msimamo wa kibinadamu sisi lazima tuunge mkono. Alipoona kwamba awaamshe watu wa India, pamoja na kwamba yeye alikuwa ni lawyer, na tunajua maloya wanavyovaa mara nyingi, aliona full suit haiwezi kumuonesha mtu wa India ajali ustaarabu wake na utamaduni wake, atoke kujitetea. Akafanyaje? Akaona arudi avae nguo zake zile tunazoziita za ushamba. Ile ilikuwa pia ni slogan, ile nguo aloivaa.
ambayo inawaonesha historia yao, utamaduni wao, ustaarabu wao, akaitumia kwa sababu mtu yoyote anayejali utu wake analinda kabila yake, analinda utamaduni wake, anajali ustaarabu wake, aheshimu historia yake. Mwanadamu yoyote anayejiheshimu binadamu wake. Na ukimwona mtu hatambui hayo, basi ana tatizo kwenye ubinadamu wake, kwa sababu personality yako inatengenezwa na element nyingi. Moja ni historia yako, utamaduni wako, lugha yako, desturi na mila zako, ni sehemu katika personality yako. Shiar. Kwa hivyo, kwa nini tunahitaji shiar katika harakati zetu? Nitafupisha kwenye mambo matatu ambayo ameashiria Sayyid al-Khabbaz katika baadhi ya maandishi yake kuhusu shiar. Kwanza asema shiar ina role ya ta'kidul hawiya, identity, kutengeneza au kutilia mkazo utambulisho wako. Lazima shiari yoyote, slogan yoyote tunayotumia, kitu cha kwanza iwe itamfanya yule mlengwa anafanya nini? Anajijua yeye ni nani, na kwa njia ya haraka sana, kwa sababu yoyote ambaye hana hawia, hana identity, anakosa kitu kinaitwa intimaa. Intimaa, kujitegemeza. Unaposema mimi ni Mtanzania, hii lugha mimi ni nani? Ni Mtanzania, yani mimi najitegemeza kwenye nchi, najali kuwa mimi ni nani? Ni Mtanzania. Inaitwa intimaa. Unaposema mimi ni Muislamu, hili ni intimaa. Unaposema mimi ni Mshia, mimi ni mfuasi wa Ahlul Bait, mimi ni mfuasi wa Imam Hussein, unajivunia kwamba hii ndio identity yako. Na usiogope kuonesha identity yako, kwa sababu kuna watu hawataki kutambua. Suala, aliyempa mamlaka mtu ya kukagua identity ni nani? Mpaka iwe wewe utajivunia na yako, yangu iwe tatizo. Ni nani aliyokupa mamlaka haya? Na vita vikubwa leo ulimwenguni vinaoitwa vita laini, soft war, alharbun naima, mmoja wamelengwa Waislamu kudhoofisha utambulisho wao. Sasa slogan inapokuja, nenda wewe mahali, mfano kama pale Mnazi Mmoja, watu wengi, kila kabila, kila dini, kila madhehebu, lao inawezekana taban na sheria za nchi na nini. Nenda pale usimame, mfano useme labbaika ya Hussein pale, bila ya mpango, kila mtu ako na mambo yake. Unatarajia ni nani ataitika hiyo? Kila anayejua kwamba mimi antami ila Hussein atainua mkono, atasema labbaika ya Hussein, kwa sababu atahisi ameguswa identity yake.
Labbaik ya Hussein, labbaik ya Hussein, labbaik ya Hussein,
Labbaik. labbaik ya Hussein.
Lakini yule anaoona mambo ya Karbala, mambo ya Imam Hussein hayamuhusu, atanyamaza kimya, anaenda zake, au anaweza kwenda zaidi ya hapo akaanza kufanya istihzai na kucheka, ambayo ni katika psychological war pia ya kukuonesha kwamba identity yako ni ya vichekesho. Vile vile unapopita mahali wewe unatembea, mara ukamkuta kama Ulaya mathalan, maeneo ambayo ni shida kukutana na Waislamu, unatembea mara ukasikia mtu anakuambia assalamu alaikum, utaona pale itakubidi usimame kwanza umwambie wa alaikum, amegusa identity yako, kwa sababu assalamu alaikum ni slogan ama ni shiar pia, inaeleza utambulisho wako. Na ndio maulama wetu wakasisitiza mambo kama haya. Kifika Muharram, iwe kila unapopita kuna sign inakukumbusha kwamba who are you. Si hapa tu msikitini kwamba haya mambo ya kamati ya tablighi. Ni lazima kila mahali mpaka ndani ya nyumba zetu kuwe kuna signs kila mahala zinatukumbusha kwamba sisi ni kina fulani, au watoto hao hasa. Unajua katika maisha ya dunia hakuna vacuum. Sisi kule kwetu wasema ukitojaza utajaziwa. Ukitojaza utajaziwa. Hakuna vacuum. Kwamba nyinyi mtakaa hatujaamua mpaka baada ya miaka 10 wengine wanafanya kazi. Sasa ukitoweka signs nyumbani za kumweleza mtoto wako utambulisho wake, kielelezo, utajaziwa na mitandao. Na leo tuko katika ulimwengu wa social media, tuko katika ulimwengu wa ma TV. Sasa ndio atapewa mchezaji mpira, atapewa actor, siku hizi watapewa mpaka cartoons. Automatic utamkuta mtoto sasa anataka kuvaa kama alivyokuwa akivaa player fulani, anataka kufanya jambo fulani kama anavyofanya, kwa sababu ni lazima ijazwe hiyo nafasi. Pili, moja katika kazi muhimu ya slogan kama anavyosema Ayatullah al-Khabbaz ni tauhidul qaida al-jamahiria, kuwaleta wafuasi wa slogan ile pamoja. Na hii kuna suala watu wanauliza, ustadhi, kwani Mungu hasikii lugha nyingine isipokuwa Kiarabu? Kwa nini swala iwe Kiarabu? Kwa nini ni dini ya Kiarabu? Kwa nini kila taifa lisiruhusiwe likaswali kwa lugha yake? Unasoma Suratul Fatiha wewe kwa lugha yako, mwingine anasoma kwa lugha yake. Mungu si anasikia lugha zote? Kwa nini? Kwa nini? Hapa kidogo na watu hizi dalili hizi zinakuwa nyepesi kubeba watu, kwa sababu ni kama wave, zinataka utulivu sana kuzielewa. Watu wa kawaida mara nyingi zinawachukua hizi dalili. Lakini kwa nini katika nchi tuna lugha ya taifa? Mfano sisi Kenya tuna makabila 40 na kitu, tuna lugha 40 na kitu, lakini lugha ya taifa si lugha zote. Huwezi kuingia bungeni ukazungumza lugha yako. Kwa nini? Kwa sababu nguzo muhimu ya nchi ni kuwaleta raia pamoja wakajivunia kuwa ni Wakenya, sio kila mmoja ajivunie na kabila yake. Na moja katika kuwaleta watu pamoja ni kuwapatia lugha moja, si kuwanyima lugha zao. Ni mambo fulani muhimu peke yake.
Waila wewe peke yako umekaa nyumbani unataka kumuomba Mwenyezi Mungu, muombe kwa lugha yako yoyote unayotaka. Lakini yale mambo yenye faraidh zenye nidhamu, tukisalimiana ulimwengu mzima, kabila zote, lugha zote, assalamu alaikum, hatusemi amani juu yenu. Sipendi mimi mambo haya ya kufasiri, ni kuipoteza shiari yetu. Lakini watu walikuwa wanaambia tuseme amani juu yenu. Jamani, kweli ni tafsiri ya assalamu alaikum, lakini la sunna uiseme kwa lugha ile tulioambiwa, ili tubakie Waislamu dunia mzima tunazungumza lugha moja. Bismillah, a'udhu billah, inna lillah. Na ndio mara nyingi tunachukua culture. Siku hizi unasikia mtu amefiwa, tunaanza kuambiana maneno mengine hayaeleweki. Nasikia bwana, sisi tulikuwa tunampenda lakini Allah anampenda. Umeitoa wapi? Simwambia yule, ulisikia wapi? Nafikiri ni mbunge wa huku yule. Ulisikia wapi ya kwamba sisi tulimpenda na Mungu alimpenda zaidi? Sisi tuna inna lillah wa inna ilayhi rajiun. Sisi tuna azama Allahu ajraka. Hizi ndio lugha. Sasa moja katika kazi ya slogan inatuleta tunazungumza lugha moja, aliyoko Tanzania, aliyoko Kenya, aliyoko Iraqi, aliyoko Irani, aliyoko Pakistani, aliyoko India, aliyoko Ulaya, sote tunajua tu ikishasemwa haihata minna, haifasiri Kiswahili. Sasa sijui tumeelewana vizuri sana. Tunasema hivyo hivyo, na lazima tuhifadhi mambo kama haya. Tatu, nimalize moja katika kazi za shiar au slogan ni al-imtidadu al-atifi. Namaanisha nini? Nimezungumza mambo haya katika mihadhara yangu mbalimbali, lakini nataka muisikilize hii aya kisha ndio mmoja kufahamu hii nukta ya tatu. Aya iko katika Suratu Namli aya 14. Mwenyezi Mungu asema wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum. Yaqin ni katika daraja ya juu ya ilmu. Tunaanza na ihtimal na kuwa 10%, 20% inawezekana. Inakuja shaka ni 50-50. Inakuja dhana ni 60%, 70%, 80% inawezekana. Inakuja itmiinan, wanasema itmiinan iko karibu na nini? Na yaqin. Lakini level ya juu ya maarifa ya mwanadamu ni kufika kwenye nini? Al-yaqin 100%. Sasa sikiliza aya sema, wastaiqanatha anfusuhum, yani walifika katika darajatul yaqin kwamba Mungu yupo, Uislamu ni haki, haya mambo ni kweli, lakini jahadu biha, wakakanusha. Wewe unatarajia mtu atakayekukanusha ni mtu ana ihtimali ya 20%, anaweza akakanusha, ana shaka, anaweza akakanusha, ana dhambi. Huwaje mtu amefikia darajatul yaqin kwamba wewe uko mbele yako, kama mimi sasa hivi nakuona nina yaqini wewe uko mbele yangu, kisha nasema wewe hauko, siamini kama uko. Kuna tanakudh, kuna migongano. Sasa Ayatullah al-Khabazi asema si akili peke yake inaopokea haki, ni akili ikiungana na moyo ndio zinapokea haki. Narudia, hizi si mathematician formula peke yake, kwamba mimi Mambo ya dini, kwamba mimi nikishakufuata 1 plus 1 sijui kadhaa is equal itakuwa nini? Wa ila kuna maprofesa wengi, kuna wataalamu wengi, ukiwasikiliza wanavyomzungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanavyoizungumza Qur'ani, lakini hawakujiamini. Wanafika kwambia hakuna kitabu duniani kinaweza kuleta suluhisho kama hiki. Mambo yaliyoko kwenye kitabu hiki haiwezekani kwamba ni mwanadamu ameyazungumza. Bernard Shaw, mwana literature wa Kiingereza maarufu anaitwa Bernard Shaw, asema lau dhahara Muhammadun fil kauni, leo lau mtume atadhihiri leo, kadra shurbi finjani qahwa, kwa kadiri ya kunywa kikombe cha kahawa, la halla mashakil alalam, yatosha kutatua matatizo ya ulimwengu yote. Lakini ukimwangalia yeye, ukimuuliza ulimfuata Muhammad, anambia mimi siamini Uislamu. Wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhu, yani waliamini kiakili, lakini yale walioyaamini yalikwenda kinyume na hawa za nini, za nafsi yao na moyo wao. Kwa hivyo moyo una nguvu zaidi kuliko nini, akili. Sasa hizi shiar katika dauri moja lake Ayatullah al-Khabazi asema ni huyateremsha ulioyaamini yakahamasisha kwenye moyo wako. Sijui umenielewa vizuri sana. Na ukitaka kufanya experiment fanya, enda mahali kisawasawa, imepigwa ile haihata minadhila na watu wamekuja kuiitika, unasikia sasa mwili wako unavyofanya nini, unachengemka pale. Ni moyo unafanya kazi, moyo unataka kuja kuungana na akili kukupeleka kwa Imamu Abi Abdillahi salawatullahi wasalamu alayhi.
Labbaik ya Hussein, labbaik ya Hussein, labbaik ya Hussein.
Billahi alayk, Umar ibn Saad, unataka kuniambia alikuwa hamuelewi Imam Hussein kamaarifa, kayaqini? Si masala ya leo tunataka kuzungumza baada ya miaka 1300. Yule amemuona huyu mjukuu wa Mtume, baba yake ni sahaba Saad ibn Abi Waqas. Unazungumza same generation, wamekuwa pamoja na Imam Hussein. Kuna mtu Karbala alikuwa akimjua Imam Hussein kama Umar bin Saad, hata kushinda Hur, lakini alqalbu fi makanin wal aqlu fi makanin akhar. Angalia akili ya Umar bin Saad yazungumza nini? Na mimi najua anna fi qatli al-Husaini narun. Si alisema kwenye mashairi yake alladhi dunahu hijab, najua kumuua Imam Hussein pana moto, hakuna shaka, lakini wa mulku rai qurratu aini, lakini moyo wangu upo wapi? Kwenye rai. Mvutano baina alqalbi una nini na alaql. Lakini chukua upande wa pili, mweke Huru. Huru alipokuja kusimama, moyo wa uchukua akili sasa. Alipoambiwa mara ainaka khaifa ya Hur, hatujawahi kukuona wewe ukiogopa katika vita. Huru alikuwa ni faris komanda, akihesabiwa 1 kwa 1000, anaonekana anatetemeka. Kwa nini? Moyo umeamka. Akaulizwa vipi? Akasema ukhayiru nafsi baina aljannati wan nar. Alqalb. Methodology za secularism tunazihitaji, lakini tuwe na hadhari nazo. Katika athari yake kubwa, hizi elimu za sayansi zinakutengeneza akili bila moyo.
Tunaita ilmun jamid, ilmun bila mashair, ilmun bila ahasis. Bas ndio leo utakuta profesa anazungumza maneno lakini vitendo vyake viko mbali na si tatizo. Wanakuambia hiyo ni maisha yake, hayo ni maisha yake, kama analewa anani, lakini yeye ni professional mzuri kudili na professionalism, lakini tuwe na hadhari kwenye itikadi za kidini. Al-aqlu al-jamid ni hatari, unaweza kuteleza wakati wowote. Na ndio Mwenyezi Mungu aliponena lahum, hakunena lahum uqulun, alisemaje? Lahum qulubun la yafqahuna biha. Tatizo haliko kwenye akili. Walid aliyekuwa mwana literature wa Kiarabu akikagua mashairi ya Kiarabu best yale yakiitwa almuallaqatu as-sab', kila mwaka wa msimu yakitaguliwa mashairi saba bora yakiangikwa kwenye Alkaba na yakipewa tuzo, ilikuwa mkaguzi ni yeye, an-naqid al-adib. Alipelekewa qit'atun min al-Quran, nafikiri sura Taha kama sikukosea, ama ni sura gani, akaisoma. Akili sasa, angalia akili na moyo. Mwenyezi Mungu anena innahu fakkara wa qaddara faqutila kaifa qaddara thumma qutila kaifa qaddara thumma nadhara thumma abasa. Lakini mwisho alisemaje? Ma hadha bi kalami bashar, sema si maneno ya mwanadamu, haya ni maneno makubwa. Lakini sasa asema mkitoka semeni nani? Ni sahir, kwa sababu maslaha yake kumkubali mtumi ni kuongoza, ni kuanguka kwenye cheo chake. Nafikiri mmenielewa hii nukta ya tatu. Kwa hivyo hizi slogans katika kuzungumza na watu, tukizitaja tukiziweka, zina mawasiliano ya kuunganisha akili yako na nini na moyo, kukupeleka upande mmoja, sio moyo unaenda upande mwingine na akili inaenda upande mwingine. Ndugu zangu wapendwa, wakati ni mfupi na mambo ni mengi, lakini nataka nimalize kukuonesha kwamba vipi shiarat za Karbala ziliweza kuwa na athari ulimwenguni. Nihitimishe hotuba yangu kwa dakika mbili tatu, na kwa wale wanaopenda kufuatilia kusoma, ningewanasihi hata ukigoogle, sijui lugha ngapi unaweza kupata, lakini uliza tu wamesemaje kuhusu Hussein, madha qalu anil Hussein, wale wasokuwa Waislamu, utapata articles nyingi na wasomi mbalimbali. Mmoja katika makasisi wakubwa wa Kikristo asemaje? Makubwa maneno yake, asema lau Hussein angekuwa ni wetu. Sikiliza vizuri, lau Hussein angekuwa ni wetu, tungemtumia kuingiza watu kwenye Ukristo. Nafikiri mnaelewa routine imetulalisha. Tunaelewa sisi tunashika nini kwenye mikono yetu. Watu wanasema tungemjengea sanamu, yani shiar, ramz, na tukatumia misiba yake na huzuni yake kuwaingiza watu kwenye nini? Kwenye Ukristo. Mwingine asema, Mwingereza, mwandishi wa Kiingereza anaitwa Faria Stark, asema si jambo rahisi kwa yoyote anayetembelea miji mitakatifu, anakusudia Karbala, anayetembelea miji mitakatifu apite bila ya kwenda kufaidika na kumzuru Hussein. Na kama hajaenda kumjua ni nani na kiswa chake, Atakosa hisia muhimu zinazopenyeza kwenye moyo wake na zikajenga misingi ambayo inaanza kwenye kulia. Kirima muelewa jamani. Hisia sema, ukienda ukimzuru, hisia zinapenyeza na zinakufanya unalia, kilio kile kinakufikisha kwenye kujenga misingi ya maisha yako. Hadha huwa al-Hussein. Mwingine asema kwamba hadhihi tadhiyatu al-kubra, thamani kubwa aliyotoa, watu waliuliwa, damu zikamwagika, kule kujitolea muhanga kukubwa kuliokuweko. Sikiliza vizuri jamani, ni maneno haya si Waislamu wanaozungumza. Min qabili shahadati al-Imam al-Hussein, mfano kufa shahidi Imam Hussein imefanya nini? Nasema rafa'at mustawa al-fikri al-bashari. Sio Shii, sio Muslim, asema imesababisha kunyanyuka kiwango cha fikra za ubinadamu ulimwenguni. Yani lau si shahada ya Imam Hussein Karbala, fikra zingekuweko duni sana ulimwenguni leo. Rafa'at mustawa al-fikri al-bashari. Asema wa khaliqun bihadhihi dhikra an tabqa ila al-abad wa tudhkara ala ad-dawa. Ni wajibu, ni muhimu kumbukumbu hizi kila siku zitajwe. Kullu yawmin wa kullu ardhin, hadha huwa al-Husayn. Narudia kujipa nasaha nafsi yangu na wazee wangu, tunamiliki dhahabu, tunamiliki thamani kubwa sana, na vita tunavyopigwa ni kwamba wanaotupiga vita wanajua chombo tunachotembea nacho kina athari gani. Tusidanganywe tukaambiwa ni mambo yamepitiwa na wakati. Naam, tunahitaji mabadiliko na mageuzi, tunahitaji kuenda na wakati, tunahitaji kubadilisha baadhi ya nini, ya mbinu, lakini marakibisho ni shay'un na kuondosha asli ya fikra ni shay'un akhar. Tuwe na hadhari hapo. Insha Allahu taala, kama nilivyowaambia, majlis zetu zitaanza kesho Udoe 7, na insha Allah nimetagua kuzungumza slogan 7. Kila siku tutaizungumza moja peke yake. Ya kwanza, innama kharajtu litalabil islah, slogan ya mageuzi. Nini mageuzi? Pili, mithli la yubayi'u mithla. Majlisi ya pili tutazungumza slogan ya mithli, yani kielelezo katika maisha yetu cha kuigizwa, mfano wa kuigizwa ni nani? Ndio slogan hii. Tatu, tutazungumza shiaru mabda'il haq, haki katika maisha yetu inakuwaje, vipi mapambano ya haki na batili. Nne, tutazungumza slogan ya uhuru na karama na iza ambayo ni haihata minna. Tano, tutazungumza slogan ya ridhallahi ridhana ahlal bait, inamaanisha nini? Sita, tutazungumza slogan ya kujitoa muhanga, la aral mauta illa sababa, mauti yana mchango gani yakitumika sawa sawa katika maisha yetu. Mwisho, Tutazungumza slogan kwa sababu hatuwezi kumwacha Nana Zainab. Karbala imetengenezwa na mbawa mbili, mwanamume na nani na mwanamke, Husainun wa Zainab salawatullahi wasalamuhu alayhi, ambayo slogan ya mwisho tutamaliza na slogan ya Nana Zainab ambayo inafunga ukurasa wa Karbala kwa kutoa challenge, lan tamhuwa dhikrana. Na hapa tutakuwa tumehitimisha insha Allah taala. Mungu akitupa taufiki na dua zenu, tunatarajia atutakabalie Imam Hussein, an yakbalana, atuingize katika shafaa yake na mapungufu yetu mengi tulionayo, na kwa vile tuna mapungufu ndio tunamhitaji yeye. Kama sote tungelikuwa wakamilifu hatungemhitaji. Mungu ametuumba wakamilifu, wapungufu, tuwahitaji wakamilifu. Alladhina adhhaba Allahu anhum ar-rijsa wa tahharahum tathira. Walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.